Pole sana kwa changamoto unazozipitia kwenye ndoa yako. Bila shaka umeamini yale yote nilokueleza kuhusiana na mume wako.
Sasa mama, itaendelea hivi mpaka lini?
Mwanangu, kikubwa ni uvumilivu. Hakuna mkate mgumu mbele ya chai.
Wewe ndio unamshauri mke wangu ujinga.
Atabadilika.
Nisikilize wewe mama. Kwa unajifanya wewe ni mshauri mzuri sana wa ndoa za watu, si ndio? Nisikilize, kama wewe ni mshauri mzuri, kamshauri mtoto wako katika ndoa yake. Mtoto wako anapitia mambo magumu sana. Misukosuko kibao anayo mtoto wako. Mbona wewe ndio kumshauri?
Jafari, mimi siko hapa kwa ajili ya ugomvi. Na wala mimi siko hapa kwa ajili ya kuvunja ndoa yako au mahusiano yako wewe na mke wako.
Nisikilize. Kuna kitu kimoja umekisahau. Umemwambia huyu kama mimi na wewe ni wapenzi?
Jafari, umefikia hatua ya kunivunjia heshima, si ndio? Au hizo ndevu zinakudanganya? Mimi nimetembea na wewe, nina mahusiano na wewe mimi.
Zaidi ya mara tatu.
Astaghfirullah. Jafari, mbona umefikia hatua mbaya namna hiyo? Mimi naweza nikawa na mahusiano na wewe? Eh? Wewe si kama mwanangu kabisa nakuzaa. Una tofauti gani na kijana wangu wewe?
Sawa, unaweza ukawa mama yangu, lakini siwezi kuwa na mama mnafiki kama wewe. Mama gani unaachanisha ndoa za watu? Mama mnafiki, mbea, asada.
Umenikosea sana. Yaani mimi kwa umri wangu siwezi kutembea na wewe au kuwa na mahusiano yoyote ya kimapenzi na wewe. Naomba tuheshimiane. Tafadhali sana naomba tuheshimiane. Umevuka mipaka.
Nisikilize, kuanzia leo kaa mbali na mke wangu.
Machozi yanatiririka, yani kila kukicha, nani wa kuyafuta nipate kupumzika.
Zuri, nitakuja kukuumiza wewe mwanamke. Mimi ni mume wako, watakiwa unifuate kile ninachotaka mimi na sio unachotaka wewe, mpuzi wewe.
Mume wangu, naomba unisamehe. Nisamehe mimi. Lakini mume wangu, haijapendeza kumjibu mama vile. Ni mtu mzima yule.
Nisikilize wewe. Yes, katika ubaya, ubaya ni juu ya ubaya. Wacha mimi nimfanyie vile vile. Nilikwambia Zuri, sitaki urafiki na jirani yoyote. Yule mama ni mkuda, yule mama mnafiki. Amevunja ndoa za watu kibao hapa mtaani. Nitakuja kukuumiza Zuri. Yule mama anaitwa Pekupeku. Yeye kataka ni kupekua pekua nyumba za watu. Na ameshavunja ndoa kibao za watu. Wewe ni nini unamng'ang'ania?
Jamani.
Wewe umekosa rafiki?
Mume wangu, muogope Mwenyezi Mungu. Mama watu ni mstaarabu. Kwani mtamkia maneno kama hayo?
Yule mtu mzima. Mtu mzima angekosa haya kiasi kile. Mtu mzima anakaa na wewe mtoto kukwambia ni kitu gani? Anakufundisha ukahaba, si ndio? Puzi mkubwa wewe. Nani? Wewe nani? Karibu mama mdogo.
Asante.
Machozi yanatiririka, yani kila kukicha, nani wa kuyafuta?
Wanangu, kabla sijaingia hapo ndani kuna nasikia mnazozana. Kwani tatizo nini?
Labda niongee kitu kimoja mama mdogo. Mimi mke wangu ananikosea sana. Yaani mke wangu swala la kukaa nyumbani yeye apendezewe nalo. Yaani kutwa na kiguna njia, aende huku, jua kali aende huku. Iko kitu mimi kinanikera sana mama mdogo. Alafu akitoka huko kajazwa maneno kibao kwenye kichwa chake. Basi tukiingia nyumbani ni moto unawaka tu. Mimi Zuri ananikosea sana mama mdogo.
Mume wangu.
We mpuuzi, ni mume wako nini? Na maana uongo unachokiongea?
Lakini sio kweli.
Sio kweli kitu gani? Tuache kelele zako hapa. Ina maana wewe unakuja kuongea uongo hapa? Pumbavu kabisa wewe.
Nalizwa na mengi nayawaza mengi kichwani,
Baba, naomba niachie mimi Zuu nitazungumza naye.
Zungumza naye.
nateswa na mengi, naumizwa na mengi moyoni mwangu. Nalizwa na mengi nayawaza mengi kichwani mwangu, machozi
Yes, hello.
Wewe mpuuzi, niko nje ya nyumba yako. Sasa basi, unatoka tuje kuzungumza au nikufate huko huko ndani kinukishe?
Nisikilize sasa. Mimi natoka, naomba unisubiri.
Sio nikusubirie, naomba utoke sasa hivi. Sitaki kupoteza hata sekunde moja niliyokaa hapa.
Sasa nimekwambia nakuja, mimi nakuja, nisubiri.
Naomba uje.
ona nimekuwa mnyonge kwa penzi lako, mpaka nimekuwa chibonge. Hali yangu hali duni, choka mbaya.
Mama, nadhani mnaweza mkaendelea, nimepata dharura kidogo.
Sawa, nimekuelewa baba.
Alikuwaga na uwezo, ningemwomba Rais Mama Samia afungwe mahakama mapenzi, nimechoka kuumizwa na vigezo, namuomba Muumba wa dunia.
Hivi wewe
Mwanangu, ukifuatisha washauri utavunja ndoa yako kwa mikono yako mwenyewe. Na ukitaka uishi vizuri katika ndoa yako, lazima ujue maana ya mafiga matatu na kidumu.
Siku zote ukitaka kujua raha ya ndoa au furaha ya ndoa yako, lazima ujue maana ya mafiga hayo matatu, mwanangu. Na sio tu mafiga matatu, na pia ujue maana ya kidumu.
Mamdogo, mbona wewe unaniambia yale yale aliyoniambia shangazi? Maana naye aliniambia hivyo hivyo, nikitaka kuishi kwa amani kwenye ndoa yangu lazima nijue maana ya mafiga matatu na kidumu. Sasa nikifanya hivyo, si kesho tu nitavunja ndoa yangu? Hivi ni nani asiyejua maana ya mafiga matatu na kidumu? Figa la kwanza maana yake niwe na mwanaume mwenye pesa kuliko mume wangu, ili nikimwomba mume wangu asiponipatia basi nimfate yeye. Na figa la pili, mwanaume mwenye uwezo wa kucheza uwanjani kuliko mume wangu. Figa la tatu, mwanaume mzuri kuliko mwanaume wangu. Na hicho kidumu, mwanaume mwenye umri mdogo kuliko mume wangu, mahiri na machachari, mwenye kuweza kucheza dakika 180 uwanjani. Sasa nikiyafata hayo, mimi sinaachika kesho tu.
Zuu mwanangu, ni kungu gani la kufundisha hivyo mwanangu? Hawa makungu ni waista wanawapotosha.
Wewe vipi wewe jamani eh? Nini?
Alhamdulillah. Kiasi nishukuru.
Simu upige picha, ikikupendeza ukamwonyesha.
Aka, mimi simu ninayo. Na isitoshe, sina idea mimi na ukameramani. Lakini uone kama ni ushamba? Eh? Ili Mwenyezi Mungu akupe nini wewe? Kakupa mke mzuri, mwenye kujiheshimu yeye na kukuheshimu wewe. Binti wa watu mdogo sana. Unakwenda kumdhalilisha. Unatembea na wanawake wa aina hii mchana kweupe, ng'ombe wanakula majani. Uone aibu? Unashindwa kujiheshimu. Na isitoshe, mimi siwezi kuivumilia hili. Yaani ukakusanya malazi kwa wanawake mbalimbali wa aina kama hii, ukamuue binti wa watu, mtoto wa watu bado mdogo kabisa. Kweli? Hapana, jiheshimu.
We mama koma wewe. Hivi alokuambia mimi namuogopa mke wake au ni nani eh? Yaani wewe ndio umwambie usimwambie, mi I don't care. Utajua wewe. Alafu kwa kuniangalia tu mimi na lazi la aina gani? Alafu wewe mwanamke wa aina gani wewe? Kama unamtaka si useme. Bwana mimi Jafari Simba nimekupenda sema, kuliko kuzunguka zunguka. Usikubaliane na mnafikio mke wake. Muangalie kwanza.
Kendi, hebu achana nayo mwanamke. Mama mtu mzima.
Wewe vipi wewe? Kazi kufuatilia tu maisha yako, unamtaka usimwambie. Wewe vipi wewe?
Msaada wa dawa umesitishwa na Trump.
Sisi ambao tumefundwa unyago miaka hiyo ya nyuma tunajua maana sahihi ya mafiga matatu na kidumu. Hata shangazi yako alipokuambia kuhusu mafiga matatu na kidumu hakumaanisha hivyo, ila wewe ndio ulimaanisha hivyo. Ndoa ni chungu kilichokuwa juu ya mafiga matatu. Figa la kwanza ni wewe na mume wako, ambapo mkishikamana kile chungu kitakaa sahihi, mkilegalega kile chungu kitaanguka. Figa la pili ni familia ya mume wako, unatakiwa ushikamane vizuri nayo. Ikitokea ile figa likidondoka, hichi chungu kitaanguka. Unanielewa Zuu? Figa la tatu ni familia yako, na wewe kama mwanamke unatakiwa kuhakikisha familia yako na ya mume wako imeungana, kwa maana ili figa la tatu likiteteleka likaamua kujitoa, hiki chungu kitaanguka, kwa maana ndoa hakuna. Na ukisikia kidumu mwanangu, ni vibiashara vidogo vidogo. Mwanamke unapaswa uwe na vibiashara vidogo vidogo ambavyo vinapenda kuingizia kipato, sio kukaa tu kama golikipa. Si unaniona mimi? Unaniona nilivyo? Sitegemei mwanamume. Na endapo utategemea mwanaume kila siku ndani, mtakorofishana. Mwanamke mwenye pesa, hata mwanaume mwenyewe anamheshimu, hata familia ya huyu mwanamume itakuwa inampenda na kumthamini huyu mwanamke kwa sababu ana akili ya maisha. Sio yeye kukaa tu kama golikipa. Haya, niambie sasa, kungu gani wa Esther anakuambia maana mafiga matatu hivi? Nipe sasa hivi jina lake ni mfollow nikamchambe. Huyu anapotosha jamii. Achana na akili za kushikiwa Zuu. Fuata ulichofundishwa na wazee nyumbani.
Ayana mugambo, ayana komando, ayana charamo mapenzi yana.
Nikusikiliza kitu gani eh?
Nisikilize Kendi. Hebu shusha kwanza pumzi, sawa? Hebu achana na yule mama, wale wameshakuwa watu wazima. Sawa?
Sikia nikwambie wewe. Mimi kuhusu huyo mama sijui nani, mimi sijali huko kote huko. Akija nileta hicho na ujauzito wako.
Kweli Kendi? Asante Mungu. Bana,
We nini kitu gani? Eh? Yaani kila mtu tena hapa ajue tena mimi na ujauzito tena.
Kendi, hiyo ni furaha kwangu. Nimepata mtoto.
Msikia wewe. Naomba hela nikaitoe hii mimba.
We Kendi, una akili timamu wewe? Kwa nini ukatoe mimba sasa? Yaani mimba ndio ukaitoe mimba? Kiumbe cha Mungu kweli ukakitoe?
Hapana Kendi, hiyo mimba usiitoe, sawa? Naomba unisikilize mimi. Hiyo mimba usiitoe, mimi nitailea.
Yaani sikuelewi hapana kitu gani? Kwamba una uwezo wa kunipa mimi hela nikatoe ujauzito au uwe mke wako kipenzi huko nyumbani aliwezi kuzaa. Eh? Wewe vipi wewe? Sasa kama mimi tu peke yangu unashindwa kunihudumia, vipi na mtoto atakaye kuja? Utaweza kweli wewe?
Kendi, kile unachotaka mimi nitakupa. Na hakikisha nitailea hiyo mimba. Masaa 24 utakula asubuhi, mchana na jioni, na nitakuzingatia supu ya samaki. Si unapenda sana Kendi? Mimi nitakupa, lakini usiitoe hiyo mimba please Kendi. Nina shida na mtoto, sawa?
Ona nimekuwa mnyonge kwa penzi lako mpaka nimekuwa chibonge.
Maso Voka Champion. Ngalikuwaga na uwezo, ningemwomba Rais Mama Samia afungwe mahakama mapenzi, nimechoka kuumizwa, ila ndo sina vigezo, namuomba Muumba wa dunia, haya ninayoyapitia naumiza, sio mchezo. Ona mapenzi alofanya Samsoni kwa Delila akanasa, ndo mapenzi alofanya kafungwa Babu Seya, mapenzi alofanya Kanumba kapotea kabisa, ndo mapenzi alofanya Kiimba kunalia awe ayana mugambo, ayana komando, ayana charambo, mapenzi yanaumizaga. Yani mapenzi ni viji mambo, mapenzi ni ayo gando, mapenzi ni vita naumiza. Ukiniona nalewa kisa mapenzi, basi niacheni, basi niacheni, maana mapenzi yanaumiza. Basi niacheni,